Maivu mouso wakutoana viratu wagusina wavere wakutoa porojo mweseko basi ushakunaku wabwirane mahali hakujamanya ibada la ikala na wantu ambao wakujamanya ibada wakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa msi na mwisho wa msi haho nubwede wa illa wallahi satandam illa neva hunajamanya hivyo basi luvi nezoshara in ishta tandam wa in mutta tushtam neva unaishi basi nezoshalahe neva unafana nezotukanwe tushtam au nezotetwe. Kadhalika almuhafadha ala adhkari as-sabah wal masa, kuhifadhi adhkari za mtondo na adhkari za chisingi, mtu azi hifadhi. Na maulama rahimahullah wa hafidha Allahu man wajamba wemeso waikia wakati ambao mtu akuda kusoma nyiradi za mtondo na nyiradi za asubuhi. Al-Allamatu Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala kamba mtondo wakati wake waanzia kulawira kwa zua mpaka yani wakati ambao kusoma dua mpaka mwezi saa 4 au saa 5 nusu. Chisingi na cha kongera baada ya kupinduka zua, baada ya swala dhuhuri watu wanaduka zua wakati ujadi kuita kukuhola hola mwezi saa 8 kuikala gela mpaka wakati wa Aisha. Basi wakati wose unapate fursa baada ya kusoma adhkaru almasa. Naam, Allahu a'lam bis-sawab. Kadhalika hudhuru riyad aljanna, kuhudhuria riyadi ya janna, kuhudhuria riyad ya janna. Kadhalika mudarasatu alquran alkarim, kadhalika kuisoma Qur'ani yenye sharafu, kuisoma Qur'ani alkarim. Kadhalika tahsinu as-sauti biqira'ati alquran, kugalusa ntana sauti kwa kuisoma Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kagamba zayyinu aswatakum bilquran, katika riwaya zayyinu alqur'ana biaswatikum, katika hadithi ndio fa inna as-sawta al-hasan yazidu al-Qur'an husna. Yose ni adilla basi kujulisha mtu nevo ukasoma Qur'ani sauti yako iguse ntana, yani senego ukiwasoma Qur'ani sijui hano, yani mtu wagama radio ibanika basi hukujali hukuona kwamba wasoma wahi, bali wasoma wahi wa Allah userezo kwa mtume wake, lazima sauti iguse ntana. Nevo bajero ukachema mwira wa bongo flavor ivukugaluka ino mpaka wakushanga jamani, nana sauti kama hiyo, yani sauti nyororo wagamba, lakini Qur'ani gami namsaka ambe mimi ni mzehe, we mzehe, lakini kuna kuchema hubi wadi hisaba jos miviko yoso ndio kukulanga unagama Qur'ani aga bongo usha, lakini zino zindu mbona zikushamani. Lazima basi waisome Qur'ani hasa ndani mwa mwezi wa Ramadhani. Kadhalika almuhafadha ala sujud tilawa, kadhalika mtu azihifadhi sujudu tilawa, sujudu zia za kisomo. Kuna baadhi ya aya nivyo unasoma basi, mfano nabula aya hija ambayo ndani mwa suratu Sajda, inma yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan wasabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Basi haja na sujudu tilawa ni sunna, mraita sujudu tilawa. Mathalan kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, kadhalika sujudu tilawa. Naam, kwa hiyo mtu wangu azihifadhi kadhalika sujudu tilawa. Aidan alhirs au aliktharu min qira'ati alquran, kugalusa wingi kuisoma Qur'ani. Aliktharu ala qira'ati alqur'ani, kugalusa kwa wingi kuisoma Qur'ani. Kadhalika alhirsu ala khatmi alqur'ani, kudhaira mnanga makuikhatimisha Qur'ani ndani mwa mwezi wa Ramadhani. Kadhalika ad-du'a 'inda khatmi alqur'ani, kulombeza dua ya khatmi alquran wakati wa kuikhitimisha Qur'ani. Kadhalika ziyaratu almarda, Kuwaziara wanyonje, kadhalika ziyaratul qubur, na kuziara mbira nevachinalonga mbira rasani ziara zia za kwetu male wana wakajamanya shiriki huko. Ziara yafaa katika Uislamu, lakini kwa masharti yake, hachida kuyakusanya kwa hano male. Lakini kadhalika mvere ziara yake mwanzo mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam qat'an kadikataza jambo lake, hasa neve inageuka kuna ikhtilat baina rijali wan nisa, wavero fosa itakuzimbira. Kuna watu hero waita ili weze wajere woga wantu waita kuzizinga mbira zia, alafu wajereka kullu nafsin dha'iqatul maut, wajera woga wantu wajereka mwita status yake, basi jero sitakuzimbira alhamdulillah. Kuna watu huna kujamanya vituko kuna sallallahu alaihi wasallam. Mwisho basi ugagamwa msanga wa shehe fulani nevauna unywa wagasa nevauna unyonjo wahona we msanga na dawa ziyaho msanga wagani dawa alongerevo nyani, kwani shehe huyo anamshinda Mtume? Allahu almusta'an. Kadhalika tadhakkuru almaut, kukumbuka maut, wal akhirah, na kukumbuka akhira, wal janna, na kukumbuka janna, wan nar, na kukumbuka moto wa jahannam, wal iyadhu billah. Kadhalika watafakkur fi ayati llahi almatluwa, kuzifikiria aya za Allah subhanahu wa ta'ala zia zikusomigwa, walkauniya, na aya zia za kidunia, kuzifikiri aya za zia zikusomigwa na aya zia za kidunia. Kadhalika az-zuhdu fi dunya, kuikanda mgongo dunia. Kadhalika az-zuhdu fima inda an-nas, kadhalika kuyakanda mgongo ya ambayo ya mikono ya watu. Gasonogo kuna mutalaa amma fi aidi an-nas, sonogo una mutalaa kusinya sinya ya mikono mwa watu. Basi wewe wasingo wako wewe kila wakati wa kusula tu aga fulani anambwa yani fulani mbona kigachi tana fulani, basi wewe ni kuiga iga watu. Hapana, geuka na mutalaa amma fi aidi, geuka na zuhd kwa aya ambayo ya mikono mwa watu. Watu na wakutogola, lakini siku zote nimeona geuka chakula watu heba heba, watu na kukahate. Kuna tabia za kimaumbile watu hawakupenda male. Kadhalika aljam'u baina alkhisal alarba'i, kukusanya baina ya sifa nne, sifa zina ambazo nne zikwiza mtu azikusanye kwa pamoja. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, la Abi Hurairah Allah amridhie kalonga, man asbaha min عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال صلى الله عليه وسلم kalonga Mtume, man asbaha minkum al-yawma sa'iman, ninyani afungire achero mtondono hali ya kuwa anasomi, ninyani kumchere kulawana na nyuwe jero ambaye akafunga. Qala Abu Bakarin radiyallahu anhu, qala Abu Bakrin radiyallahu anhu, kalonga Abu Bakar, ana nimie ya Rasulullah. Qala kalonga Mtume, faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, ninyani atongere kulawana na nyuwe jero janaza. Faqala qala Abu Bakrin ana, kalonga Abu Bakar, Mtume nimie. Qala Mtume kalonga, faman at'ama minkum al-yawma miskinan, ninyani jero amunhire khande kulawana na nyuwe jero miskini. Qala Abu Bakar, kalonga Abu Bakar, ana mie Mtume. Faman aada minkum al-yawma marida, ninyani amziare miongoni mwa nyuwe jero amziare mtu mnyonje. Qala Abu Bakar ana, kalonga Abu Bakar, mie ya Rasulullah. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kalonga Mtume sallallahu alayhi wasallam, majtama'na fi mri'in, hazikusanyike male sifa zino kwa mtu huyo yose, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyo kingira janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe sifa zino zinne galuka una nazo, ya kumzia, ya kufunga, ya kutongera janaza, ya kulisha wa maskini, ya kumlaula na kumziara, kumbasa mtu mnyonje. Basi ndivyo unageuka na sifa hizo zinne. Mtume kabainisha kwamba mtu huyo hakuzikusanyika male sifa hizo kwake isipokuwa mtu huyo kengira janna au na kingira janna. Naktafi bihadha, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fikum.